Kuna video yangu moja niliwahi kuitengeneza nikasema demokrasia ni kuiuza nchi kwa wachache. Nilitoa mfano wa marehemu Bernard Membe alivyokuwa anasaidiwa na marehemu Yusuf Manji kushinda kwenye zile kura za wajumbe wa CCM ili apitishwe kama mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha CCM. Kuna fedha zilikamatwa Dodoma ambazo zilitoka kwa Manji kwenda kuwahonga wajumbe wa CCM ili wampitishe Bernard Membe kama mgombea wa CCM. Unakumbuka kipindi kile kulikuwa na timu Membe na timu Lowassa, lakini kwa hekima za Mungu alitujalia hawa wote hawakupita na tukapewa Magufuli, na wote tuliona ni namna gani Magufuli alivyofanya kazi. Sasa tengeneza picha ndogo tu, marehemu Bernard Membe angeshinda uchaguzi akawa rais wa nchi, wewe unafikiri Yusuf Manji angekuwa na nguvu kiasi gani katika maamuzi ya nchi yetu ya Tanzania? Kwa sababu uwekezaji aliokuwa anaufanya bana Yusuf Manji, uwe na uhakika hakuwa mwenyewe, lazima kulikuwa na watu nyuma yake Manji, nao wanampa pesa ili kufanikisha hilo jambo. Unajua pesa nyingi ni mfumo, yani big money is a system. Pesa nyingi sio kwamba una akili, yaani unavyomuona Mo, unavyomuona Bakhresa na wengine wakubwa, ule ni mfumo. Ukienda kinyume na mfumo wanakuchomoa, yaani unafilisiwa vizuri tu. Kwa hiyo uwe unajua kabisa big money is a system. Ndio maana kuna msemo tunasema tofauti ya maskini na tajiri ni kwamba maskini anamiliki pesa, tajiri anaishi kwenye mzunguko wa pesa. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye hana mfumo wa maji kwenye nyumba yake, hivyo atakuwa na vyombo vya maji amejaza maji, lakini mtu mwenye ambaye amefungiwa mfumo wa maji, yeye ukiingia ndani kwake hakuna chombo ambacho amekijaza maji, ila ukifungua bomba ambalo liko ndani ya nyumba yake linatoa maji. Sijui nimeeleweka? Hiyo ndio tofauti kati ya tajiri na maskini. Ukienda kwa maskini vyombo vingi amevijaza maji, ukienda kwa tajiri amefunga bomba tu, akifungua bomba linatoa maji. Hiyo ndio tofauti ya tajiri na maskini. Sasa tuje kinachoendelea Marekani. Elon Musk aliwekeza zaidi ya dola milioni 250 kuhakikisha Donald Trump anashinda uchaguzi na anakuwa rais. Tukirudi nyuma kidogo, safari ya Donald Trump kurudi Ikulu ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu tayari alikuwa ameshachafuliwa kisiasa sana. Kwa watu ambao wanafuatilia siasa za Marekani, Trump alichafuliwa kama mtu mbaya, mtu hatari kwa demokrasia ya Marekani, mambo kibao, na kutolewa kwenye mifumo yote ya mitandao ya kijamii ili asiwe na sehemu ya kujinenea. Kwa hiyo alianza kwanza kwa kutengeneza mtandao wake wa kijamii Truth Social, ambao pia ulimsaidia kujisafisha. Akapata power ya Elon Musk, Elon Musk akainunua Twitter. Yaani kulikuwa na mchakato mrefu mkubwa wa kumsafisha Donald Trump kurudi kwenye siasa na kuwa rais wa Marekani. Kwa akili yako wewe unafikiri hicho chote, hayo yote Elon Musk alikuwa anafanya kwa sababu anampenda Trump? Kakudanganya nani? Dunia ya leo hakunaga urafiki usiokuwa na faida. Ukiona mtu anakusaidia, anawekeza, anataka malipo. Ndio dunia tunayoishi. Elon alimsaidia Trump ili baadaye aje apate malipo. Mtu atajiuliza malipo ni yapi? Malipo ni kuimiliki serikali ya Marekani na kuiendesha anavyotaka yeye. Ndicho ambacho Elon Musk alikuwa anakitarajia kutoka kwa Donald Trump. Manake sera zote za kiuchumi ziwe zina mfeva yeye Elon Musk na biashara zake. Sasa Trump anaenda kinyume kabisa na matarajio ya Elon Musk. Hapo ndipo ugomvi wao ulipoanzia. Yaani ukitaka kujua ugomvi wa Elon Musk na Trump umeanzia wapi, ni sera za Trump ambazo moja kwa moja zinahatarisha biashara ya Elon Musk. Kuna mtu ajui sera ipi ambayo imemkasirisha Musk? Sera iliyomkasirisha kabisa Elon Musk ni ya EV mandate, kuwalazimisha watu kununua magari ya umeme, ambayo moja kwa moja itakuwa inamfaidisha nani? Elon Musk. Hii sera ya EV mandate, kwa maelezo ya Elon Musk, Trump hakumshirikisha Elon Musk, na hiyo ilikuwa ni hasira kubwa sana kwa Elon Musk kwamba unapitishaje kitu kama hichi usinishirikishe? Kwa maneno mengine ni kwamba kila ishu yote ya kibiashara Elon Musk alitarajia angeshirikishwa na Donald Trump. Nilikava ule ugomvi wao vizuri tu kwa watu wanaonifuatilia walivyorushiana maneno. Sasa Elon Musk ameshaona kabisa kwamba Trump ameshaenda kinyume na yeye, ameshamsaliti. Yaani ni kama vile Elon Musk haamini ambacho Trump anakifanya. Kumbuka Elon ana Ruzuku nyingi sana ambazo wanazipata kwenye serikali ya Marekani nimekuwa nikizipigia kelele, na nina ule msemo wangu huwa nawaambia, utajiri sio juhudi, utajiri ni mfumo, ukiingizwa hata wewe unakuwa tajiri. Kwa hiyo wewe ambaye unalishwa matango pori kwamba utajiri ni juhudi, mwambie mtu akupe mfano halisi ni nani alikuwa tajiri kwa juhudi. Au ndio matango pori mnaolishanaga kwamba Bakhresa alikuwa anashona viatu, kakudanganya nani? Utajiri ni mfumo, uikamate serikali, uiendeshe serikali unavyotaka wewe. Manake serikali inakumilikisha raia, kwa hiyo wewe unakuwa unawanyonya raia. Hivyo ndivyo matajiri wote duniani wanavyofanya. Hakuna mfumo mwingine wa utajiri. Kwa nini matajiri hatuwaoni huko Iran? Kwa nini hatuwaoni matajiri huko Urusi? Kuna mtu ananiambia kuna maoligarch. Wale maoligarch wako chini ya serikali. Ukienda China akina Alibaba wako chini ya serikali ya CCP. Lakini unyonyaji wa kishetani uko magharibi, kwa sababu raia wametolewa sadaka na serikali yao kwa mabepari. Sasa Elon Musk ameona njia sahihi ya kupambana na Donald Trump ni kuanzisha chama kingine cha siasa. Marekani ina mfumo wa vyama viwili, wanasemaga ni two parties political system, na ni kwa zaidi ya miaka 160 hivi vyama viwili vimekuwa vikipokezana serikali. Sio kwamba watu hawajawahi kuwaza kuja na chama cha tatu, ila chama cha tatu huwa kinafeli kutokana na mrundikano wa vikwazo. Mojawapo ya hicho kikwazo ni fedha. Hicho ndicho kikwazo kikubwa kabisa. Kwa hiyo wazo la kuanzisha chama cha tatu cha siasa ambacho kingetetea raia, kwa sababu hivi vyama viwili vyote vinamilikiwa na mabepari. Yaani mfumo wa kisiasa wa Marekani ndio wanaotulazimishaga na sisi tuwe nao Tanzania, na huwa mimi naukemea kwa sababu ni hatari sana. Kumbuka kipindi cha Kikwete, especially kipindi cha Kikwete, kipindi cha Magufuli, Magufuli aliblock hichi kitu kwamba kuna wale matajiri ambao wanajifanya ni sijui ni walezi, sijui ni wadhamini, sijui ni warafiki. Kuna majina yao hayo, wanachapisha matisheti, wana sponsor, wana njia nyingi za kuisponsor CCM. Uwe na uhakika hawa watu hawatoagi pesa za bure. Yaani kuna vitu vingi wanavitoaga kwa CCM. Manake CCM ikishakamata dola, kazi yao wao ni kuuziwa raia ili wawanyonye raia. Hicho ndicho kinachofanyikana. Na huu mfumo nimekuwa nikiukemea kwa sababu mwisho wa siku huyu mtu ambaye anatoa pesa yake kumpromote na kumsponsor huyu kiongozi wa kisiasa, kwa sababu zaidi inafanyikaga kwa upande wa CCM. Akishaingia madarakani anataka hela yake. Anaipataje hela yake? Anataka sera ambazo zitamfavor yeye kibiashara. Huu ni ushenzi ambao unafanyikaga zaidi CCM. Vyama vingine vya upinzani vinakuaga havina nguvu kwa sababu haviaminiki kwa hawa wafanyabiashara. Kila mfanyabiashara Tanzania anajua ni kindozi CCM, CCM itashinda, na CCM ikishashinda tenda za serikali mimi nitakuwa napewa kirahisi. Maana ya tenda za serikali nini? Unauziwa raia, unawanyonya tu. Sehemu raia angetakiwa alipe shilingi 200 analipa shilingi 500. Kwa nini? Kwa sababu CCM imemkabidhi huyo mtu. Nafikiri sehemu unayolipa zaidi kwa sababu inaendeshwa na mwekezaji. Maana yake yule mwekezaji anapata faida, alafu bado anapata pesa ya kuipeleka serikalini. Kwa hiyo anayeumia ni nani? Ni raia. Ndio maana mimi nakemea ubepari, nakemea udalali, alafu wajinga wachache hawawezi kunielewa kwa sababu wamebakwa akili zao. Sasa hichi ndicho kinachoendelea Marekani. Elon amekuja na wazo la chama cha tatu ili kuua huu mfumo wa two political system, two parties of political system. Yani ndivyo wanavyosema Marekani ni ya mfumo wa vyama viwili. Kuna wajinga wanakujaga wanasema Marekani ina vyama vingine. Vingine vipi? Democrat na Republican ni waigizaji katika kuwaumiza raia wa Marekani. Na wanaonifuatilia nimeshawaambia Marekani sio ya raia wa Marekani. Marekani ni ya wale American Conqueror. Kwa hiyo wao ndio wanaoamua mustakabali wa Marekani. Awe Democrat awe Republican, wote wanahubiri vita tu. Yaani wamekariri maisha kwamba kwa kutumia vita ndio wataitawala dunia. Kumbuka Marekani na military base ngapi? Karibia 1000, si ndio? Na wote wana promote hicho kitu. Kwa hiyo mawazo ya kuanzisha chama kingine cha kutetea maslahi ya raia, watu wanayo mazuri sana, lakini watapata wapi pesa? Wakati hao raia wa Marekani hawana pesa. Wenye pesa ni wachache. Ndio maana Elon Musk amekuja na wazo akasema chama chake cha siasa, amesema American Party, kitawakilisha 80% ya middle class. Kumbuka unaposikia neno middle class Marekani ni maskini. Wamarekani hawapendaji kutumia neno maskini, wanapendaga kutumia neno middle class. Yaani Wamarekani wanadai kwamba wao wana upper class na middle class, hawanaga maskini. Ndio unafiki wa Marekani. Na mnaonifuatilia nimekuwa nikiwaambia kwamba Wanaoimiliki Marekani ni 10% tu, yaani wanaoishi ile wanaitaga American Dream ni 10%. Sasa Elon Musk ameshatupa siri kwamba wanaokula mema ya nchi ndani ya Marekani ni 20% tu. Kwa hiyo 80% wananyonywa. Kwa hiyo sasa Elon Musk anataka kuvaa bendera ya kama yeye ni masia wa wale maskini. Lakini tujiulize swali, mpaka Elon Musk anakuja kuvaa hii kofia ya kama masia mwokozi wa Marekani maskini ni baada ya matakwa yake aliyoyataka kwa Donald Trump kwenda ndivyo sivyo. Lakini Trump angeenda sawa na Elon Musk, haya yote tusingeyasikia. Kwa hiyo tunarudi pale pale, bepari ni mnafiki. Yaani siku zote bepari ni mnafiki. Na sitaki kusema kwamba Elon Musk hawezi kufanikiwa, kwa sababu vyama vilivyofeli kipindi hicho vinajaribu kuanzishwa vilikosa fedha na vilikosa platform ya kupeleka ujumbe kwa raia kwamba ni kitu gani wamekianzisha. Sijui umenielewa? Kwa sababu zama hizi tunazoishi sasa hivi ni zama za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni rahisi kupeleka ujumbe wako kwa raia, tofauti na zama za hizi traditional media, hizi media za kawaida, TV, radio, ambazo kupeleka hoja yako kubwa inabidi ulipie, na tunajua maisha ya Marekani maisha ya kidalali sana. Kwa hiyo vyama vya kisiasa vilivyojaribu kuchallenge Democrat na Republican vilifeli kwa sababu vilikosa fedha. Swali linakuja, Elon Musk ana fedha? Ndiyo. Elon Musk ana mfumo, yani media ya kupromote idea yake? Ndiyo. Sitaki kusema Elon Musk atafeli kwa wazo lake. Elon Musk amekuwa na mawazo magumu na akayafanikisha ndani ya Marekani. Masuala kama ya rocket hayo, magari ya umeme, zilikuwa ni sera za Elon Musk ambazo wengi walimpinga, lakini baada ya mawazo yake kuwa halisi wanamheshimu. Kwa hiyo wazo la Elon Musk kuja na chama cha tatu, sitaki kulisema kwamba hataweza katika dunia yetu ya sasa ambayo imekuwa ni ngumu kucontrol kweli, kwamba raia wa Marekani wanaona wanavyonyonywa, wanaona Wachina wanavyoishi maisha mazuri, wanaona Warusi wanavyoishi maisha mazuri, wanaona ni namna gani serikali za nchi hizo ambazo ni non-democratic government zinavyowahudumia raia wao. Na Elon Musk anahubiri hicho hicho kwamba American Party itakuwa ni kwa ajili ya 80% ya Wamarekani. Kwanza Elon anaanza kucheza na hisia za Waamerika. Unajua hisia za Waamerika ni nini? Umaskini. Unajua ukigusa hisia za mtu lazima apay attention kukusikiliza. Kwa hiyo cha kwanza Elon ameshaanza kudili na hisia zao, umaskini. Waamerika wako kwenye dimbwi la umaskini, wanalipishwa mapesa mengi ambayo hayaelezeki. Ndio maana huwa anapenda kuambia American market ni soko la mazombi. Wakati Elon anasema hii sera yake, kuna Wahindi nilikuwa nawasikiliza sehemu, Wahindi wanasema Panado inayouzwa pale India sijui rupi 3 sijui rupi 4, ukipeleka Marekani unaiuza $5. Panado ndani ya India utaiuza kama rupi 3 rupi 4, lakini hiyo hiyo Panado ukipeleka Marekani unaiuza $5. Umeona ni kitu gani unachojifunza hapo? Amerika ni soko la mazombi. Sasa akatoa mfano akasema kampuni la madawa litam-endorse, yani litamdhamini candidate au mgombea wa Democrat au Republican ili ashinde uchaguzi. Huyu mgombea wa Democrat au Republican akishinda uchaguzi, malipo yake ni yapi? Malipo yake ni kuuza dawa pasipo kuingiliwa na serikali, maana yake kuendelea kuwanyonya raia wa Marekani pasipo serikali kuingilia. Ndivyo wafanyabiashara wanavyofaidika na wanasiasa. Wanawadhamini wanasiasa, wanasiasa wanaingia madarakani, faida yao ni kufanya biashara pasipo kuingiliwa na serikali. Anayeumia ni nani? Ni raia. Ndio maana mimi kilio changu, huu ushetani wa CCM kuwa na mahusiano na capitalist, wanaoumia ni sisi raia. Kwa sababu mimi na mwindozi candidate wa CCM ashinde uchaguzi, akishashinda ananikabidhi ruti fulani za usafiri, let's say labda transportation, nanunua magari yangu, naanza kurani biashara ya usafiri, bei ya nauli naamua mimi mwenyewe. Nikisema bei naamua, kuna watu wengine wataambia TARURA au kina sijui EWURA, TARURA sijui EWURA, wanakontroliwa na wafanyabiashara. Ni kitu gani nachotaka kusema hapa? Marekani bado inaishi, Wamarekani bado wanaishi kwenye mifuko ya wachache. Hata hili wazo la Elon Musk ni baada ya kwenda kinyume, baada ya Trump kwenda kinyume na alivyotaka yeye. Lakini laiti Trump angekwenda Elon anavyotaka yeye, hizi kelele za kujifanya kwamba yeye ni masiha wa raia wa Marekani usingezisikia, kwa Kwa hiyo wazo lake la kuanzisha chama kingine cha siasa anawashirikisha raia wa Marekani. Kuna wale wengine wanasema Elon yeye sio raia wa Marekani, kwa hiyo hawezi kufanikisha hilo jambo lake. Sio raia mzaliwa sawa, lakini anaweza akaanzisha chama kama mwanzilishi, mdhamini whatever, lakini watu wakwenda kuwa marais huko wakawa ambao ni raia wa kuzaliwa. Yaani yeye anaweza akawa mwanzilishi, lakini akaset zile conditions za chama chake kitakuwaje, akapata members ndani ya hao members ndo akatengeneza atakayekuwa rais na unayojua hayo. Lakini kilichonifanya tuongee hapa ni kwamba Elon anakuja mbele na kujifanya masia baada ya yale aliyoyataka kwa Donald kwenda kinyume na yeye. Ni kitu gani cha kujifunza hapa? Ni kile kile ninachosemaga, siasa na wafanyabiashara wanaoumia ni raia. Serikali inakuwa haina sauti kwa wale wafanyabiashara ambao waliwadhamini na kufanikiwa kuingia madarakani. Kwa hiyo kazi ya wale wafanyabiashara ni kuwanyonya damu raia wa kawaida. Na hii ndio Western political system. Nimekuwa nikiwaambia mwanasiasa wa magharibi hamhudumii raia, anamhudumia tajiri aliyemsaidia kushinda uchaguzi. Na huo ndio mfumo ambao tunaletewa sisi Tanzania. Ukimwona tajiri anamdhamini mwanasiasa kushinda uchaguzi, ujue siku huyo mwanasiasa akishinda inabidi alipe alichokitumia cha huyo mfanyabiashara. Anamlipaje? Huyo mwanasiasa anamkabidhisha tu raia aendelee kuwanyonya. Huduma ungeipata kwa shilingi 200 utaipata kwa 500. Huduma ungeipata kwa 1000 utaipata kwa 3000. Hizo ndizo siasa za magharibi. Ndio maana uhalifu wa kutisha uko magharibi, kwa sababu raia wanaumizwa hata haielezeki. Kelele yangu ni ile ile, Watanzania tupambane, tumiliki ardhi yetu na uchumi wetu. Demokrasia manake ni people's power. People's power manake ni raia wamiliki uchumi wao, sio kuandamana na kutukana serikali. Hiyo sio demokrasia, no. Miliki ardhi yako, miliki uchumi wako, sio kila kitu ni dalali tu. Huwezi kuniambia yani hata bunge letu liko, yani ukimsikia mbunge yuko bungeni anakuambia kama serikali imeshindwa kuendesha imweke mwekezaji. You are stupid politician. You are stupid mbunge. Yaani ukimsikia mbunge anakuambia serikali ikishindwa iweke mwekezaji, huyo mbunge ni mpumbavu 100%, hajui maana ya uwekezaji. Yaani tumeshindwa kusimamia mali zetu wenyewe. Kuna vitu vya kuwapa wawekezaji, lakini sio ile mihimili mikubwa ya kiuchumi ya nchi. I'm telling you. Naangalia hizi nchi ambazo zimeipindua magharibi, sio kwamba hazina uwekezaji, lakini ule moyo wa uchumi wa nchi serikali haiwezi kumpa mwekezaji hata siku moja. Kuna vitu vya kuwapa wawekezaji, lakini sio mihimili mikubwa ya kiuchumi ya nchi. Lazima tuwe na strict law za kusimamia rasilimali zetu. Mtu akiwekwa sehemu akimisuse ni lazima aadhibiwe vikali. Tusileteane hizi unajua kuna vitu mimi naongeaga alafu watu kama vile hanielewagi. Wote waliofanikiwa kuipindua magharibi wana sheria kali sana katika kuadhibiana napokuja swala la mali za jamii. Unavyokuwa kiongozi wa nchi, hakuna kuchekeana, hakuna kuhurumiana. Uko pale kwa maslahi ya watu milioni 60 plus. Wacha kumchekea mtu, wacha ni unapelekwa mkoa huu, ukiharibu mkoa huu unapelekwa mkoa huu, ukiharibu mkoa huu unapelekwa mkoa huu. Hayo ni mambo ya magharibi. Yaani magharibi ukiona mwanasiasa raia wamelia sana, manake huyo mwanasiasa amewahudumia vizuri matajiri. Sasa huo upumbavu ndio pia na sisi tunaletewa. Mkuu wa mkoa anapelekwa mkoa fulani, akiharibu anahamishiwa mkoa mwingine, akiharibu hivyo hivyo. Manake ule mkoa raia wameumizwa mpaka sasa imebidi kelele imekuwa nyingi, imebidi sasa rais amhamishe. Ndio maana nikija na wazo langu kwamba wakuu wa mikoa tuwachague ili tuwa discipline, watu hawataki. Wanakuambia kuna ukabila. Hakunaga maendeleo pasipo mabadiliko. Demokrasia ya magharibi ni kuiuza nchi kwa wachache, mabepari, makapitalisti, ili wawanyonye raia. Ila demokrasia halisi ni raia wa nchi husika kumiliki uchumi wao. Tuelimike, tusiwe wasomi.